Kueneza Injili.
Amina.
Sasa mfanye mazoezi kila wawili wawili mjifunze sura ya kwanza tu. Mnaelewa?
Amina.
Kwa wawili wawili, sura ya kwanza mchungaji huyu utamfundisha. Roman utamfundisha. Wakati huu jaribu.
Haya, samahani mwalimu, mimi naomba urudie maana ya yale majina manne ya mto, ya yule mto ya Edeni.
Aha.
Ulienda haraka haraka, ulikuwa unataja kila jina na maana yake.
Aha. Aha. Okay, subiri. Mito minne maana yake. Okay. Kwanza Pishoni. Pishoni maana yake ni kuenea au kufurika, unaashiria utajiri na baraka.
Amina.
Pili, Gihoni maana yake ni kufurika kwa nguvu, unaashiria uzima na chemchemi ya uhai. Tatu, Hidekeli ama Tigris maana yake ni kutiririka kwa haraka, unaashiria kasi ya utendaji wa Mungu. Ya nne, aha, pole, mnaandika haraka.
Wanaandika.
Okay.
Namba moja.
Namba moja, Pishoni. Jina la mito imeandikwa kwenye Biblia, maana yake tu andikeni, sawa? Namba moja, Pishoni maana yake ni kuenea au kufurika. Kuenea au kufurika. Unaashiria utajiri na baraka. Tayari? Pili, Gihoni maana yake ni kufurika kwa nguvu.
Kihuni.
Nguvu.
Kihuni.
Gihoni.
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 Jina imeandikwa kwenye Biblia, baadaye mtafute.
Gihoni.
Maana andikeni maana yake tu.
Gihoni.
Maana yake ni kufurika kwa nguvu. Unaashiria uzima na chemchemi ya uhai. Namba tatu, Hidekeli kama Tigri. Maana yake ni kutiririka kwa haraka. Unaashiria kasi ya utendaji wa Mungu. Unaashiria kasi ya utendaji wa Mungu. Nne, Frati. Euphrates. Maana yake ni kufanikiwa, kujaa matunda. Maana yake ni kufanikiwa, kujaa matunda. Unaashiria mto wa matokeo na ustawi. Kwa hiyo tangu bustani ya Edeni mito minne imetawanyika sana kila sehemu. Hii baraka ya Mungu kutoka Edeni imesambaza dunia kote kote.
Rudia huo mwisho usamani.
Frati maana yake ni kufanikiwa, kujaa matunda.
Ikiwa kumaanisha nini?
Unaashiria mto wa matokeo na ustawi. Namba tatu, Hidekeli, Tigris, maana yake ni kutiririka kwa haraka. Unaashiria kasi ya utendaji wa Mungu. Mwangalie aliyeandika vizuri baadaye.